Karibu katika channel yetu. Kama bado subscribe, basi nakuomba subscribe, like, comment na kushare ili kwa kwanza kupata update mbalimbali. Leo tunakwenda kujifunza jinsi gani ya kujaza zile lineups ili uweze kuwatumia wachezaji wako katika ligi ya mkoa. Jambo la kwanza unatakiwa uwe na username na password. So utakuja huku juu katika kulog in, utakwenda kulog in, utabonyeza. Itakudai hapa sehemu ya kutia username na password. Kwa hiyo username utaweka ile timu yako. Mfano mimi na timu kibao hapo. Okay, mimi leo anakwenda kutumia Lion Kids. Kwa hiyo nita login. Kwa hiyo baada ya kulog in nitaiachia ifunguke ijilodi. Tayari nimesha log in na huku imekaa Lion Kids. Sasa wapi nakwenda kujaza zile lineups? Kwa hiyo lineup yangu nitakuja kunako information, nitakuja kunako team hapa, nitabonyeza kunako team. Lakini mfumo huu unaweza ukatumia hata katika wale wanatumia wilaya, taifa, step ndio hizi hizi unapotaka kujaza zile lineups. Baada ya hapo unakuta hapa kuna mambo tele, lakini mimi naangalia, tunajiuliza ile timu yangu nataka kujaza imo katika ligi gani? Lion Kids bahati nzuri ipo katika DVMM. Nitaibonyeza DVMM. Baada ya hapo nitashusha chini. Baada ya kushusha chini nitakuja kuna search hapa. Kwa hiyo mimi nita search ili niokoe muda, nitaweka ni Lion. Utaona kuna FC Golioni, kuna Lion Kids. Kwa hiyo nitakuja kuna more information. Kwa hiyo mimi nitaibonyeza hiyo katika more information. Baada ya kubonyeza katika more information itanipeleka katika timu. Baada ya kupeleka katika timu ndio nakuja hapa Lion Kids Football Clubs. Kwa hiyo mimi nitaachana nako, nitakuja sehemu palipoandikwa match data. Katika sehemu ya match data ndipo ambapo kwamba nitaenda kubonyeza hapo. Utaona kuna player, kuna officials, kuna gallery, kuna jezi, lakini mimi nitakwenda kujaza katika match data. Kwa hiyo nikibonyeza katika match data itaniambia kuna mechi ya leo ilikopo ni kuna mechi ya Jang'ombe Boys vs Lion Kids. Kwa hiyo mimi nitakuja sehemu palipoandikwa match data. Kwa hiyo nitabonyeza katika sehemu ambapo kwamba inaandikwa match data. Baada ya hapo nitashusha chini hapa. Kipengele cha mwanzo pamekaa ni selected 0. Hii inamaanisha wale ambao wachezaji niliwachagua tu. Mpaka sasa sijachagua mchezaji hata moja. Lakini kipengele cha pili kuna match formation. Kwa hiyo nitakwenda kubonyeza katika match formation, nitachagua formation aina gani ambayo kwamba nataka mimi kucheza. Labda tuseme nitachukua hii ni 4-3-3. Baada ya hapo kipengele kinachofuata tunaona hapa kuna show, maanake hapa panamekaa 100. Kwa hiyo mimi nitaenda kuweka all. Kwa baada ya kubonyeza all nitashusha chini sasa. Baada ya kushusha chini sasa nitakwenda kuchagua wachezaji wangu, natakiwa nitie tiki huku. Hapa kipengele cha mwanzo nakwenda kuchagua 20 tu. Let's say tuseme mimi na wachezaji wangu labda nataka kumchukua ni Abdalla. Nita search hapa Abdalla. Tunamwona huyu hapa kuna Abdalla Ali Abdalla. Huyu ni goalkeeper, kwa ndo wa kwanza nitakumweka hapo. Nitafuta hapa. Baada ya kufuta na kuja mwingine tunamuita pengine ni Khalid. Tunamuita ni Khalid. Kwa hiyo huyu nitaweka hapa, nitafuta mpaka watimie 20. Alafu utaweka mwingine tunamuita ni Idi. Idi Musa Kombo, namweka hapa. Baada ya hapo anafuata mwingine labda ni tunamuita kama ni Ramadhani. Tutamweka Ramadhani huyo hapo, nitatia tiki hapa. Baada ya kutia tiki mimi nitafuta, nitakuja mwingine tunamuita labda ni Mkada, natia tiki. Baada ya hapo back. Baada ya kuback labda namuita ni Nasir, naweka zangu hapa, alafu nafuta mwingine anafuatia itakuwa ni Hadhir. Let's say tunamweka ni Hadhir H, natia tiki shauta saba, alafu mwingine Ni Kasim. Haya, Kasim kwa wawili hapa, kwa hiyo nachagua mmoja, mfano kama itokeza wawili, kwa hiyo nitachagua labda huyo wa mwanzo na nataka kumchezesha, itategemea na mwenyewe mapendekezo wa kwako wewe mwenyewe. Pia hebu niweke huyu Hamis Mwinyi, huyo hapa Hamis Mwinyi. Hamisi, kuna Mohamed Hamis Mwinyi. Basi mimi namchukua huyu Mohamed Hamis Mwinyi. Alafu jingine pia kuna Hamis Mwinyi, labda nitataka Hamis Mwinyi Hamisi, tia tiki tayarisha kuwa ni 10. Alafu mwingine pengine tunamuita ni Mundhir. Kwa hiyo namweka hapa, kwa hiyo 11 tayari hapa. Kumbuka tu kwanza sichagui ile sichagui first 11 hapa, nakwenda kuchagua wale wachezaji wote 20 nitakaowatumia kwa siku ya leo. Kwa hiyo anafuatia hapa itakuwa ni Abbas, natia tiki. Baada ya hapo nakuja mwingine, labda niseme ni labda ni Kasim tena. Kuna huyu Abdusalami nitakwenda kumchezesha leo, nakwenda kufuta hapo. Lakini mwingine tumuite ni Hafidh. Hafidh huyu hapa 14 hao. Mwingine let's say tuseme ni kama ni let's say tuweke ni Shego, tuangalie majina ya Shego atakuja mangapi. Kuna huyu Abdul Nur, Abdi Nur Sheikh Mohamed ndio tutaenda kumtumia huyo. Alafu kuna mwingine Ishaka, sisi tumuite Ishaka, Ishaka Hamis Juma, natia tiki huku 16. Yani kadri tunapoweza kutia mchezaji na kule kuna selected, tunaona wanakuwa wanaongezeka, lakini mwingine itakuwa ni Faridi Uledi, kwa hiyo 17 hao. Alafu mwingine Juma Mfaume imemwacha huyo, namtia tiki, itabakia bado wawili atimie 20. Sheria kuna kwa system anatakiwa wachezaji 20. Nimchukue na Kasim, Kasim namtia tiki naye bado moja. Anafuatia hapo atakuwa ni Mustafa Suleiman Hamis. Kwa hiyo formation yangu nimechagua ni 442, au sio? Lakini selected kule 20 tayari. Kwa hiyo kinachofuata hapa ni mimi nafuta. Baada ya kufuta hizo tika kisha hazitoki, nashusha chini huku. Chini kuna ko add. Hakikisha wachezaji wako 20 kamili wamefanyaje, wameingiza. Kwa hiyo nikibonyeza add nakuta itanipeleka katika ukurasa mwingine, ambao ukurasa ambao unakupeleka huko ndipo ambapo kwamba unakwenda kujaza at least player first 11 unaenda kuwapanga hapa. Haya, jambo la kwanza na kwenda sana nitafuta ile first 11 yangu atakuwa ni nani? First 11 yangu wa kwanza tunamwita kama ni Abdalla Ali Abdalla, ambaye huyu anakuwa ni goalkeeper. Kwa namtafuta Abdalla, Abdalla, Abdalla. Abdalla Ali Abdalla ni huyo hapa. Nakuja kuna kuedit huku. Nabonyeza kuna kuedit hapa, unaulizwa tu kama naanza. Kama naanza maana yake unaacha hiyo yes, kama ana kasabu unaweka no. Kwa hiyo sisi tunaanza kuweka ile first 11. Kwa hiyo nitaweka start hapa, itakuwa ni start, itakuwa ni yes. Yes, namba yake itakuwa ni 33. Start position yake maana yake huyu ni nafasi yake ya kwanza, alafu na save. Baada ya kusave unaona tayari amekaa, lakini huko anakuambia you have less than 7 player in your starting. Kwa hiyo unatakiwa hapo tuwe angalau na wachezaji 7 katika first 11. Alafu ya pili tunamuita kama ni Khalid. Khalid huyu hapa, tunakuja katika edit, weka jezi namba yake, jezi namba 3, lakini position yake itakuwa ni namba 2. Kwa hiyo naweka yes. Alafu nyingine tunamweka namba nafasi ya 3, tunamuita kama ni Idi Musa Kombo. Jezi namba yake huyu itakuwa ni 13. Alafu nafasi yake huyu tunasema tutakuwa ni ya tatu tufikia pale. Okay, tayari tunakuja wanne, tunamuita kama ni Ramadhan Hussein. Kwa namtafuta Ramadhani kwa wapi? Ramadhani huyu huko chini. Kwa unabonyeza kuna ku edit, kuna ku edit, kuna ku jezi namba yake jezi namba yake itakuwa ni jezi namba 26. Okay, hapa position yake itakuwa ni 4. Kwa hiyo naweka hapo save. Kisha kwa save nakuja anafuatia mwingine, anafuatia mwingine, tunamuita kama ni Mkadam. Kwa hiyo nakwenda mpaka kwa Mkadam, namtafuta Mkadam, Mkadam, Mkadam. Mkadam ni hii hapa. Tunakuja kuna ku edit, jezi namba yake tunampa, jezi namba yake ilikuwa ni 20, kwa hiyo 20. Alafu anafuatia hapa, kwa hiyo tumefika 4, itakuwa ni 5 kama sikosei. Kwa hiyo baada hapo nishapata wachezaji wangu watano hapa. Ili message hii iondoke, maana yake unatakiwa uwe na at least wachezaji 7 ndio itaweza kuondoka. Okay, nafuatia nakuta mwingine tunamuita kama ni Nasir, namtafuta Nasir, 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 namtafuta huyu hapa. Nakuja kuna ku edit, nakuja jezi namba yake nampa huyu jezi namba ngapi nimpe? Nampa maybe 11. Alafu hii inafuatia itakuwa ni 6. Save hapa. Anafuatia mwingine bado haijaondoka ile SMS Iliondoke tukitia mchezaji mmoja hapo itabidi itaondoka. Kwa hiyo itakuwa ni Hafidh kwenye jezi namba yake ni 25. Haya, hii tunaweka 7. Tutaona kule message ya ile wachezaji ama ule ujumbe utaondoka sasa. Kwa hiyo tayari hata ukiangalia hapo shaondoka, lakini mimi na wachezaji wa kutosha. Kwa hiyo nakamilisha kwanza first 11 yangu, alafu kimaliza nitakuja katika sehemu ya sub. Alafuatia mwingine tunamuita kama ni no, nimekosea kwanza. Kama mfano nimekutokea nimekosea, mfano kama huyo Hafiz huyu sikutaka nipange hapa, maana yake mimi nitakuja nitabonyeza edit, nitaika no. Nikiweka no, ukibonyeza save, maana yake nafanyaje? Nashuka chini. Kwa hiyo nikimweka mbali kwa ni sahihi, utaona ipo ile message imerejea tena, kwa sababu tumefuta mchezaji mmoja. Kwa hiyo mimi nitakuja, kuna huyu Hadhir ndio jezi namba yake 25. Kwa hiyo nitakuja kuna kwa jezi, alafu nitakuja hii itakuwa ni namba 7, nita save. Alafu mwingine nakuja kumtafuta, tunamuita kama ni Kasim, ambao itakuwa ni namba 8, Kasim Hamis Mwinyi. Kwa hiyo namtafuta Kasim Hamis Mwinyi huyo hapa. Jezi namba yake, jezi namba ngapi itakuwa? Nakuja huyu nimte Hamis Mwinyi, huyu jezi namba yake itakuwa ni jezi namba 9. Kwa hiyo 9 kwa 8, 9 kwa 8. Kwa hiyo nitasave hapo. Hata ikitokezea kama hivyo, mfano umekosea bwana, mimi huyu nataka nipange hapa, kwa hiyo nitakuja zangu hapa edit na msha zangu chini, alafu na save. Na ndivyo ambavyo inapokuwa kabla ya kuiprint ile lineup yako. Ikitokezea kuna mchezaji labda unahisi huyu atowahi, maana yake unamshia chini kama vile. Kwa hiyo mimi namchupanga huyu Kasim Hamis Mwinyi, jezi namba yake Jezi yake itakuwa ni 15, nafasi yake itakuwa ni yes, sorry, ni 8. Kwa hiyo utasave, alafu nakuja Mohamed Hamis, namtafuta Mohamed Hamis Mwinyi, jezi namba yake itakuwa ni 17, 17, nafasi yake itakuwa ni ya 9. Alafu kuja Hamis Mwinyi, namtafuta Hamis Mwinyi, huyo hapa, huyu itakuwa ni 9, position yake itakuwa ni 10. Alafu nakuja na save. 11 atakuwa ni Mundhir, nikutafuta Mundhir. Mundhir jezi namba yake inakuwa ni jezi namba 7, nafasi yake itakuwa ni 1 1, yaani position yake itakuwa ni 11. Hapo nakuwa tayari imekamilisha wale ni tunaita kama ni first 11. Sasa vipi nakuja ama vipi naweza kujaza ile sabu? Sasa kwenye kesi ya sabu inakuwaje? Tayari wametimia hawapo. Kwa hiyo wa kwanza kwenye sabu namtafuta ni goalkeeper na mwanza huyo hapa. Nakuja kuna ku edit. Kwa kuwa sabu nitaweka no, alafu kwenye jezi nitaweka jezi namba yake itakuwa ni 30. Baada hapo kuna position, siruhusi kuweka katika position, mimi nitasave tu. Alafu anafuatia hapo anakuja tunamuita kama ni Abdulsalam Kasim, Abdulsalam. Kwa hiyo nakuja kuna edit, baada ya edit kwa kuwa ni hesabu naweka no. Baada ya kuweka no, nakuja kuna jezi namba yake itakuwa ni 22. Baada ya hapo naweka save. Baada ya save anafuatia mwingine itakuwa ni Hafidh. Hafiz jezi namba yake ni 16. Hafidh hapa naweka no kwa kuwa ni hesabu, alafu huku naweka 16, alafu na save, na save. Nyingine tunamuita kama ni Juma, natafuta Juma yuko wapi? Jezi namba yake inakuwa ni 2. Abdul Nur wanafuatia hapo tunamuita kama ni Abdul Nur. Abdul Nur jezi namba yake itakuwa ni 23. Position acha kama kulivyo wachezaji wa sabu tu ndio nafanya hivyo. Maliza hapo, namtafuta Isaka. Isaka, jezi namba 8, alafu nakuja katika kesi ya Faridi Uledi, edit no, jezi namba 6, 6. Alafu nakuja kwa Mustafa, nakuja kuna ku edit, nakuja kunako, alafu naweka jezi namba yake namba 4. Anafuatia hapo tunamuta kama ni Kasim Rashid ambao itakuwa ni jezi namba 12, jezi namba 12, jezi namba 12. Kwa hiyo hivyo ndio inavyokuwa.
Hivyo ndivyo ambavyo kwamba inakavo ama inavyokuwa. Sasa tayari lineup yako ishajaza, manake kinachofuata hiyo kuprint inakuwa ni jukumu la ZFF mkoa. Kwa wao ndio ambao kwamba wanahusika na kuprint. Kama unataka kuprint utakuja hapa utaprint. Kwa hiyo utaona hapo lineup yako inapokuwa lineup yako. Sasa hivi ndivyo inapokuwa lineup yako. Kwa hiyo kama hujajaza hale benchi la ufundi, kawaida inatakiwa wawe saba, maana yake uwanja unakuja kusogea hapa unaziba. Kwa hiyo ukiziba hapa wachezaji wanakuwa hawezi kucheza kwa siku hiyo. Sasa tutakuja kuendelea na masomo mengine yanayoendelea, jinsi gani ya kutia wale official ili uwanja wako ukae sawa. Basi nakuomba usisahau kusubscribe, like na comment na kushare ili kwa kwanza kupata updates mbalimbali, na pia jiunge katika magrupu yetu. Kama utakuwa una swali, una maoni na mchango, basi weka katika comment hapo chini, nitakuja kuipitia.